How special you are to me, girl. Every time I wake up in the morning, I realize that I love you more than yesterday.
I love you more than yesterday. I love you twice as much tomorrow. I swear to every word I say, I love you more than yesterday. You made me see the sun again. Before my eyes were only crying. You shook my troubles out my way. No barricades, no shades of gray. I love you more than yesterday. I love you twice as much tomorrow. I swear to every word I say, my love will never go astray. I love you more than yesterday. We'll write a never-ending story. The book of love is on its way. I love you more than yesterday. There have been times of misery, babe. There have been times of pain and sorrow.
Yeah, so
Life was no easy game to play until the day you crossed my way. I love you more than yesterday. I love you twice as much tomorrow. I swear to every word I say, my love will never go astray. I love you more than yesterday. And I promise you, my darling, I love you more than yesterday. I love you more than yesterday. We'll write a never-ending story. There'll be no shadows in our way. I swear to every word I say, I love you more than yesterday.
Basi mwana bataona tofauti dada.
Every knee shall bow, tongue confess. Jesus, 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 Jesus. I love to praise your name. I love to lift you up. We bless your name. Sweet Jesus, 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 Jesus. I love to praise your name. I love to lift you up. We bless your name. Sweet Jesus, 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 Jesus. Yeah, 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 yeah.
Mayatima umesomesha sana, wenye shida umesaidia wote, wenye njaa umewapa chakula, nguo zako umepeana zote, Hakuna anayetambua haya ambayo umetenda kwote. Sasa naona inakupa wani na kuomba usijali, aliyekuita naona yote, tabarikiwa na siku zote.
Nenda zako we,
Usisahau Mungu anaona,
kumbukwa ipo.
yeye atakulipa.
Nenda zako we,
Usisahau Mungu anaona.
Kumbukwa itafika. Aliwaponya wagonjwa wao, ni Yesu huyo, akafufua wafu wao, Yesu huyo, mwisho wakamwita pepo huyo, hata na wakamwita
Beelzebuli.
Wewe si wa kwanza, hautakuwa wa mwisho. Yesu katukana, sembuse mwanadamu. Tenda wema, nenda zako we, oh, usingoje shukurani we. Tenda wema, nenda zako we, oh, usingoje shukurani we.
Usisahau Mungu anaona, yeye atakulipa. Usisahau Mungu anaona, yeye atakulipa. Utawasomesha wajue kizungu wakutusi, utawalisha washibe wakupige. Wewe tenda mema, wewe tenda mema tu, wewe tenda mema, wewe tenda mema tu. Usisahau Mungu anaona, yeye atakulipa. Usisahau Mungu anaona,
Tano
yeye atakulipa. Usisahau.
Shukuru kwa ukaribisho mwema. Na unajua kama mtu ni mgeni anakuwa anaangalia ataanza kucheza namna gani, kwa sababu mambo ya ugenini ni mazito sana. Na kama vile ulivyoongea kwamba muliongea kwenye simu lakini hamjuani. Ukomo wa kuja hapa ni kwamba tuna kijana wetu alituarifu ya kwamba ametangana hapa, amepata mchumba katika familia hii, na ilitubidi wazazi wa kijana wenyewe wawatafute wazazi wengine ili wapate kuongea mambo kwa uso. Jina lingine Yenga Yenga ni wenyeji wa hapa, na wengine ndio wenyewe wanatoka masafa marefu, yaani ndio wenye kuwa wakuu wa msafara. Mimi kama vile ulivyoongea ya kwamba na familia Yenga Yenga, nami kama unavyoniona hapa napewa maneno na familia ya mkwe. Unajua hao ni familia wa Beni. Na waliotoka mbali kama vile wasimamizi wa safari, baba mkubwa, mama mkubwa, ni hawa wazee wawili. Huyu hapa ametoka Adelaide, huyu hapa ametoka Sydney. Ndio wenye msafara kabisa kabisa wanayo ni kwamba sikujitambulisha kwanza. Mimi kwa jina naitwa Kasukulu Kiusa, na mzee hapa anaweza kujitambulisha kwa jina lake. Mzee
Mimi naitwa Mbuto Angelo.
Na kweli nasikia kweli unakuja na habari nzuri sana. Sema una kijana wako mwenye amechagua kuzaliwa kati ya hii jamaa ya Yenga Yenga. Kweli na ile ni habari nzuri sana jinsi Lakini mimi naona una vijana wengi hapa, sijui kweli.
Kijana yupo miongoni yao.
Okay, juu kama nauliza hivyo ni juu mimi familia Yengayenga nina wamusika wengi. Sasa sijui. Karibu. Asante. Ni vizuri sana amechagua huyu na ule tunajua nyuma ya hapo tutasema huyu alishakuwa fully booked. Sasa bila kupoteza wakati, wenda unaweza kutuitia hai kama yuko hapa karibu, kama yuko hapa karibu.
Niende kumleta, hakuna tike.
Aye tena.
Basi ndaenda na miguu. Sasa kama hapa ni transport kila kitu.
Mimi nilikuwa nawaza mlikuwa naye pale karibu.
Hapana, yeye alichichaguliaga mbali sasa. Ni vitu vya transport. Na mgari yangu hamuna hata petrole na siwezi kuwaliwa na kuita Uber ni franga. Sasa sijui nifanye namna gani.
Wako huko mbali. Kama ni kufanya nini, kama ilikuwa kwenda kushota maji, kama ni nini, sielewi. Lakini unawepo unasikia gisi Shangaa amesema huko kama ana mashangaa nao anahitaji transport ya kwenda kumuleta. Sasa sijui basi kama we pale unaweza kushipiga piga mifuko uone kama hiyo transport juu we ndio unahitaji kumuona. Mimi tayari nawafahamu.
Twabwelwa nibo machana talabu na ikonda talishi bale wotana mona na bene bene tokonda tutushiki amutushi na wasa mona na waunwa mauta mantukaya nabe chuta tu na yalunge na chuta changi konda paka tu mona tule kula mara mauta ngita be konda mafuta ya gari hii mpaka tumuone aletwe.
Shanga aseme
Haleluya. Mtoto ambaye umenituma nimemleta.
pale unaelewa kama sio kosa ya Shangaa pana. Juu tuna wabinti wengi. Sasa Shangaa naye hajui ni wa wapi. Inaanza mwalifika au mbele someone ni wetu twende. Sasa ye kijana wetu anaonesha kama sio ule. Na tuweze sema Shangaa.
Watoto wazuri sana bana.
Sasa mwenzangu unasikia na Kiswahili ya washangaa nayo huko ni ile yenye kukamilika. Anasema tena wapi eti yeye anasikia kwanza uvivu iko sana, anachoka, hawezi enda huko. Sasa sijui kwa samani kweli. Unajua Kama mtu hajamaliza, hajafikia kulengo yake, lazima asichoke. Kama inawezekana, unasikia nina wawili sasa, shangaa tena
Anameremeta.
Chance inabakia bila wakumpata, maana inabakia maana wanakuya ni ule, basilete tena mwingine. Hapana, nina watatu. Sitasema wataleta mwingine juu nina wabinti watatu. Sasa samani tena mzee, samani tena mzazi mwenzetu, samani kijana wangu wetu, kuona shangaa yeye penye alikuwa kama walikuwa mafasi mbalimbali, sasa kwenye kunafikia mbele sio bado mwenye ulichagua. Samani kwa hiyo sasa shangaa, wewe unaona itakuwaje sasa? Ushaleta wawili wenye sio yeye ndio kijana wetu amechagua, lakini unaona je wewe?
Mbona kwanza ni confuse na watoto banafanana sasa.
No, sio kosa.
Halo? Alichelewa ndege. Sasa hivi atashukia Kambera. Ah. Okay. Kama dakika ngapi ndege itakuwa chini? Okay, sawa. Nani? Kangara Maoro. Hey, hey. Hapa sasa vitu viko sawa. Sio kama tena baba atachanganyikiwa, lakini nawazia ni huyu mtoto wangu nishamsikia hata kumkono ni mtulivu sana. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Ndio, naona kweli hii kuku unayo mikononi mwako. Sasa nakuruhusu ipatie ule mwanamke. Wewe ndio unamjua.
Ili napenda kukuonyesha kwamba niko na kaneno kwa kuongea ngambo ya huku, ile ni wataarifu hawa, labda wanaweza wakanifuate, wakae kimya, wanyamaze, wasikilize lile ambalo tutakwenda kuliongea. Ndio maana naambia Kigufa mbele, nakwambia Bokonda. Hiyo neno ya Bokonda, hata mtu mwingine wa ukoo wetu anaweza kupita pale kwa barabara akisikia wanasema Bokonda, ndugu yangu watu wanaoana pale. Yaani acha na mimi niende kuona ule mwenye kuolewa, niende kuona ile familia. Juu ya ile neno tu akisikia tu iko mnapita barabara, tayari isho kwa tayari sema kuko mema yetu. Bokonda.
Unaona,
Yaani hii ngambo yangu mie hakutakuwa kitu ambayo inaweza kutukasirikisha sie.
kwa asante sana kwa pardon.
Ndiyo.
Pardon sana, sikuwa nanisemesha vijana nao watanisemesha.
Ndiyo.
Vijana kama mna neno unaweza kuonyesha basi mkutano unaweza kama kuna utahitaji juu tutaleta usiende nafasi ya transport.
Shangaa iko full na transport.
Lakini
Karibu kwanza.
shanga
Eh?
Alijua yeye.
Na nilisema hivi, nakuya kuoa, yaani nakuya kuoa mwelekazi wangu, na hii yenyewe nitakuwa hapa ndio mahali nilileta kwa kuoa. Nileta kwa kuoa mwelekazi Bokonga. Hiyo ndio mali nileta baba. Uwezo kabisa kabisa wa kupata hizo senti 20 ningekuwa nao baba, lakini uwezo baba sina. Na mimi sitamwambia baba mimi nikubali kitu ambacho sitaweza. Nimudanganye baba ama nijionyeshe mambo hali ambayo mimi sina nayo mbele ya baba, itakuwa nikukosea baba. Baba anapaswa kunijua vizuri. Ili miguu inifikishe sehemu fulani, labda naweza kuja na ile nyingine mbili ya kuya kueneza iwe senti 12. Hapo mimi ndio najiangalia baba, unibebee kwa hiyo.
Asante sana. Najua ndio Waswahili wanasema kuku inakula kadiri mdomo yake, na kweli tunaitika sisi wote, lakini ndarudi kwanza kwenye ulimalizia hiyo ya ile senti 2 inabaki, yenye unasema ndio unanipa, unakubali hiyo kunipa senti 12 kusudi nikie mwa hiyo project yenyewe nayo, lakini hapa tu hapa kwenye huko unaeneza tu ni 10.
Ndio.
Zitanifikia je na siku gani? Kama ndio tunafikia pale ile mbili kwanza ndio mimi naongea.
Ndio. Bokonda. Hizo senti 12. Hiyo ni shukurani kubwa sana. Tupikaa sasa watano. Ndio.
Kidogo ningemuomba huyu jamaa yangu hapa angalie kwanza hapa pembeni, akanyangule angalie kama kweli hiyo na inaenea.
Ni Ngorongoro.
Angalia pale pembeni, sio lazima uangalie pale. Unaweza angalia hata hapo kwa hapa nyuma kidogo. Endelee kuendelea. Nilisema kama ndio, mimi siseme kama sahau. Hawezi danganya, lakini unaweza ukasahau. Ndio, yani. Unaona hivi malusamu ile kuhesabia mtu anaweza tia, lakini kama unanitibia 10 na 11 au 11, nitasema asante sana, ulisema ni 11.
Asante sana. Sasa vile mbele unaweza ndio baba. Uchague kama unamkubali wewe ndio kabisa umechumba, kama ulienda mbele oh, umeshafanya step ya kwanza, ya pili ni hii, unasema ndio baba, hii mimi ndio kweli mimi nasema ukamate hii mali na mikono miwili. Sitabadilisha mawazo tena.
Amen.
Asante sana na tutakuwa
Akafika. Ni kama vile mzazi akishasema neno kwenye kuwa mtoto, mtoto ni lazima hata kama hatafikia, lakini atajaribu, kwa sababu mzazi ni mzazi. Hakuna ambacho kenye kinatufanya tuwe hapa ni kwa sababu wazazi walifanya kazi ambayo haiwezi kuweza kulipwa, lakini kwa sababu ya kutafuta kusikiliza watoto, ndio maana wanakubali kwamba waachilie mtoto aende na mume. Humo ndani humo nimeweka bahasha mbili, kwa sababu najua kwamba wazazi wanakuwaka wawili na siwezi kufanya kitu cha kuchanga pamoja na mimi tayari nimekwisha kujua wako wawili. Ni lazima kila mtu ataona sema, ulikuwa na fungo yangu mimi, na mimi nipata fungo yangu, hii haitaleta, itakuwa kama kuheshimu kila mtu kwa nafasi yake. Hiyo bahasha mbili ilikuwa ndani, kuna bahasha ya baba na kuna bahasha ya mama. Angalau waangalie, wapokele kidogo. Hakuna uwezo ambao tunaweza kujaza kwa kazi waliyofanya. Kazi ni kubwa zaidi, kubwa tena kubwa.